Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mimi niliwaambieni mtoto huyu ataua mtoto. Wewe ingia hapo, ingia hapo. Ingia hapo ndani.
Anamtoa yeye mwenyewe.
Anamtoa huyu.
Kuna video ambayo inasambaa mtandaoni katika mitandao ya kijamii, WhatsApp groups, kwenye Instagram na kwingine, ambayo inamuonesha baba mtu mzima akiwa amesimama na amemshikilia mtoto mwenye umri wa miaka kama 10 hivi, wote wakiwa uchi katika maporomoko ya maji, na watu wengine wanaonekana kama wanataka kwenda kumuokoa yule mtoto, alafu baadaye yule baba akawa amejirusha katika maporomoko hayo ya maji. Sasa katika hizo video watu wanasema kwamba ni tukio ambalo limetokea Mbweni, Dar es Salaam, lakini ukweli ni kwamba sio Mbweni. Hili ni tukio ambalo limetokea Morogoro katika maporomoko ya maji yanayoitwa Nguzo Camp, kwa mujibu wa Mwananchi Digital ambao wamefuatilia vizuri sana hii habari. So nitakusomea vile ambavyo Mwananchi wamefuatilia so far, alafu nitakutolea ufafanuzi kidogo wa kile kilichoendelea katika video hizo zinazosambaa. Wanasema mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro baada ya kukutwa mtoni na mtoto mwenye umri kati ya miaka 5 hadi 10, wote wakiwa hawana nguo, huku akiwa na panga na msumeno. Tukio hilo limetokea Alhamisi Disemba 19 katika maporomoko ya maji ya Nguzo Camp mkoani humo, na video zake kuanza kusambaa asubuhi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ukimaanisha ni Ijumaa ndio imeanza kusambaa, ukimuonesha mtoto huyo akiwa kwenye maji na watu wakifanya jitihada za kuokoa. Alipotafutwa, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa kuzungumzia tukio hilo amesema atalitolea maelezo leo Jumamosi Disemba 21 katika mkutano na waandishi wa habari. Taarifa ambazo Mwananchi imezipata zinaeleza kuwa wakati mtu huyo akiwa katika maporomoko ya maji kwenye mto huo, askari waliokuwa katika shughuli nyingine walimuona na kumtilia shaka. Walipomuona alijitosa kwenye maji ya kina kirefu akiwa na mtoto aliyekuwa akipiga kelele akisema, "Baba unaniua, baba unaniua." Zinaeleza taarifa hizo. Walifanikiwa kumtoa katika maji akiwa na mtoto huyo na anashikiliwa na polisi. Mtoto naye yupo salama. Haya ni maelezo kwa mujibu wa Mwananchi Digital. Lakini video kama ambavyo nimesema, baada ya kuona kuna watu wapo ambao ni polisi, akawa amemshikia yule mtoto na akajirusha kwenye maji. Very risk, sababu maporomoko mara nyingi huwa kuna mawe, kuna nini, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Wale watu wakawa wamejitosa pia kutaka kwenda kumuokoa. Kulikuwa kunasikika watu wengine ambao walikuwa juu wanasema mpe vitasa huyo, yani ampige ngumi ama ampige kichwa, na kweli kulikuwa kuna purukushani pale, kwa anampiga ngumi jamaa wawili, wakaongezeka tena wengine wakafanikiwa kwa mshika yule mtoto, na yule mtoto akawa anasikika unaniua, unaniua, unaona, katika kule kuvutana kuvutana, baadaye wakafanikiwa kamzidi yule nguvu yule jamaa. Alafu kulikuwa kuna polisi mwingine alitokea upande mwingine ambaye alikuja akampiga kitako cha bunduki yule jamaa, akawa amelegea hivi, na wakawa wamefanikiwa kumtoa katika mto ule, na ndio hivyo anashikiliwa na polisi. Kwa kweli ni tukio ambalo bado watu hawaelewi nia ya yule jamaa ilikuwa ni nini. Unaona, haijulikani kama yule ni mtoto wake wa kumzaa, kwa sababu mtoto alikuwa anaita baba unaniua. Sasa haijulikani ni mwanae ama ni mtoto tu ambaye alimuokota kwa ajili ya kwenda naye pale, na kwa nini alienda pale akiwa uchi wa mnyama, lakini vile vile akiwa na panga na msumeno. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alikuwa anataka kufanya jambo baya, pengine alitaka kumchinja ama kumfanya kitu kibaya zaidi. Kwa sababu kwa nini alikuwa na vitu hivyo? Kwa nini alienda naye pale? Hayo ni maswali mengine, ni kwa sababu ya kafara ama ni kitu gani? Kwa kweli kuna maswali mengi sana katika hili tukio, katika hii video, ambapo wengi wanasema wakiangalia hiyo video mpaka tumbo linawauma, yani wanashtuka kwa sababu ni tukio la kutisha kama movie kwa kweli. Kama umefanikiwa kuona hilo tukio, afu ile sehemu ni hatari sana, yale maporomoko yana kasi, kwa kweli ilikuwa ni kama movie. Kama umefanikiwa kuiona hiyo video, bila shaka utakuwa unajua ninachokizungumza. Kama hujaiona, pole sana, inabidi uongeze connection zako. Hatuwezi kuiweka hapa YouTube kwa sababu ni video mbaya, watu wako uchi na ni nini. Kwa hiyo na amini utaiona pia kama hujaiona, ili uweze kuelewa nini ambacho nakizungumza hapa. Kwa tusubiri maelezo ya polisi leo watakavyotoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, na pengine wamemhoji nini ambacho alitaka kufanya jamaa, na pengine yule mtoto pia watamhoji ambaye ataeleza uhusiano na mwanaume huyo. Tutaku update zaidi pale ambapo kamanda wa polisi atazungumza na waandishi wa habari.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.